Asilimia kubwa ya content creator huwa wanatengeneza maudhui yao wakiwa majumbani kwao ama makazi ambayo wanaishi. Lakini kuna watu huwa wanatamani kuwa content creator kama sisi, lakini wanakutana changamoto tofauti tofauti ikiwemo swala zima la space ama sehemu ambapo wanaweza wakafanyia video zao. Na ndio maana katika video hii nimejaribu kushare ideas na mawazo tofauti tofauti yatakayokuwezesha kufanya eneo hilo hilo dogo ulilonalo likaweza kutumika kutengeneza content zenye ubunifu na ambazo zitafurahishwa na watu tofauti tofauti ambao wanapenda kufuatilia content zako. Tunavyosema eneo la kushutia, naamini asilimia kubwa ya watu wanakuwa na sebule ama chumba kile kile ambacho wanaishi, anataka atengeneze contents. Sasa kwa kudemonstrate kitu kama hiki, mimi nitatumia sebule. Kama hivi unavyoweza kuona sebuleni hapa, ama naweza nikasema dining ama niseme sitting room, lakini hii ni dining ambako muda mwingi natumia mimi na jamaa zangu kuweza kukaa na kupata msosi ama kupiga story mbili tatu tunavyokuwa tumekutana hapa hapa nyumbani. So hii ninayoitumia, nataka nikupe mbinu moja. Unavyokuwa katika chumba ambacho kimejaa vitu tofauti tofauti na unavyotaka kushuti eneo hilo hilo, mbinu ambayo ni simple ni kutumia setup ya engo na engo. Ninavyosema engo na engo, assume chumba chako kina engo nne ambazo ziko straight. Naamini hakuna chumba ambacho kimekaa kama chupa, maana kimekaa kama box. So kama imekaa kama box, chagua engo mbili. Engo moja itakaa kamera na engo nyingine itakaa setup, ama wewe ndipo utakapokuwa umekaa. Na utakavyokaa zisikae katika straight line, zikae katika mfumo wa parallel. Yani parallel maana yake engo ya wewe ulipokaa unakuwa unaiangalia kwa juu kule engo yako ya kamera, ama kamera, ama wewe ukiwa kwa juu basi engo yako inakuwa kwa chini. Nadhani unaweza ukaelewa zaidi nikimaanisha parallel inakuwa inaonekana hivi kwenye diagram. Kwa hiyo huku utaweka kamera, huku utaweka setup yako. Kwa hiyo hiyo ndo step ya kwanza kabisa. Kwa hiyo room yoyote, iwe sitting room, iwe dining, iwe kitchen, ama iwe katika chumba ambacho unatumia kulala, angalia kama hizo engo mbili unaweza ukazipata katika setup yako ambayo unaweza kufanya. Kwa hiyo ukishapata hivyo, ndipo ambapo sehemu utakapoweza kutumia. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Mbinu ya pili ni kuhakikisha unatumia gears ambazo zina support eneo lako ambalo ni dogo. Na ninavyosema gears namaanisha vile vifaa, nikimaanisha kuanzia stand, lights na microphone ziwe zina support eneo lako likiwa dogo. Kwa mfano, tukianza kwenye swala zima la sauti, unavokaa sehemu ambako ni tight, na shauri sana utumie microphone ambazo ni wireless kwa sababu hazihitaji hustling za kuplace wapi utaweka mic, wapi utaweka stand ama wapi utaweka kitu gani, kwa sababu wireless microphone inakaa katika mwili wako, katika shati yako, na kitu kingine kinaenda kukaa kwenye device ambayo unatumia kurekodi. Inaweza ikawa ni kamera ya simu ama inaweza ikawa kamera, kifaa maalum kabisa kwa ajili ya cha kurekodia. Hiyo ni kwenye swala zima la sauti. Ukitumia boom mic inakuwa ni changamoto. Ukitumia aina yoyote ya microphone ambayo itahitaji iwe placed ama iwekwe katika kitu fulani ama stand fulani inakuwa ni changamoto kwa sababu tayari una limited space. Hicho ni kitu cha muhimu cha kuzingatia. Kingine cha muhimu ni kutumia lights ambazo hazichukui nafasi kubwa. Choice namba moja ambayo nashauri kwa mtu ambaye unataka kurekodi katika space ambayo ni ndogo sana ni kutumia ring light. Tumia ring light ama kutumia LED. Tofauti na hapo utatumia lights ambazo zitahitaji space kubwa. Ninavyosema space kubwa maana yake kwa mfano lights ambayo naitumia mimi katika kushoot video zangu ni light ambayo inahitaji space ya kutosha, kwa sababu inahitaji ikae kwenye stand ambayo miguu yake itatanuka, na ikitanuka inachukua space kubwa, kwa sababu ukiibana miguu, light yangu nayotumia ni nzito sana, kwa hiyo itafanya isiwe stable. Kwa hiyo lazima utanue miguu, itachukua space kubwa. Lakini pia kingine, lights hii inatumia light modifier ama light box ambayo tunaita sometimes soft box, ambayo soft box yenyewe tu ina urefu karibia nusu ya mita. Kwa hiyo hiyo ni space kubwa. Kwa hiyo ushauri wangu, tumia ring light kama hizi, kwa sababu zenyewe unaweza ukaiplace sehemu ambayo ni ndogo kabisa na ikakaa na ikatengeneza lights ambayo iko soft, hazigenerate joto na hazitumii umeme mwingi. Kwa hiyo unavyotafuta vifaa kwa ajili ya kurekodia katika space ambayo unajua kabisa kwamba yes, mimi video zangu kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja au miwili au mitatu nitakuwa na film nyumbani. Kwa hiyo hakikisha unanunua equipments ambazo zina support eneo lako. Hilo ni jambo la msingi kabisa. Sasa hapo tumezungumzia kwenye gears, nikimaanisha kamera, na kwenye upande wa kamera pia hakikisha unatumia Kamera ambayo ina support kufilm eneo kubwa. Ukitumia full frame camera zina uwezo wa kuchukua space kubwa, kuchukua kufilm kwa uwigo mpana, tofauti ukinunua kamera ambazo zina cropped sensor. Na ninavyosema cropped sensor maana yake ni kamera ambazo zinarekodi vitu vidogo ina vizoom. Na ninavyosema vizoom, kuna kamera kwa mfano Canon 550D, Canon 7D, Canon 600, Canon 600 kama sikosei. Hizo zote ambazo sio full frame huwa zina tabia zina zoom picha. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa eneo ambayo iko tight ukajaribu kuweka kamera yako ukaonekana ni eneo ni dogo alikutoshi mpaka urudishe kamera nyuma ndio uweze kupata picha katika full. Kwa hiyo hilo la msingi la kuzingatia. Kingine cha msingi cha kuzingatia katika equipments ni kutumia lens ambazo ni wide. Na ninavyosema lens ambazo ni wide, kuna 50 mm, 35, 24, 18, 16. Hizo ni lenzi ambazo focal length yake ni wide, kwa hiyo maana yake itakuwezesha kuiweka kamera hata karibu hivi na ukapata wide shot na ukaonekana full bila kuwa cropped. Kwa hiyo kiufupi, kwenye swala zima la gear namaanisha utumie kamera ambayo ni full frame, utumie lenzi ambazo zina wide angle, lakini pia utumie lights ambazo hazitachukua nafasi kubwa, na utumie kifaa cha kunasia sauti ambacho hakichukui space kubwa. Unaweza ukatumia wireless microphone ama unaweza ukatumia mic ambayo unaiweka katika meza na ukaweza kufilm bila hustling zozote. Kwa hiyo ni kwenye upande wa gear. Kwenye upande sasa wa setup yetu, setup ili iweze kuvutia lazima iwe umeidecorate. Yani kwa mfano ukiangalia video hii hapa unaweza ukaona ni video ambayo nimerekodi, nime set up tu, nimeweka kiti changu, nimewasha microphone, nimewasha lights, nimeanza kurekodi, kila kitu kinaenda smooth. Lakini hii scene inaboa sana. Kwa sababu gani? Nyuma iko flat. Kwa hiyo tunafanyaje kuweza kufanya scene ionekane natural, iweze kuonekana exciting, iweze kuonekana inavutia? Tunatakiwa tufanyaje? Tuhakikishe tunaweka vitu nyuma ya background kuhakikisha kwamba picha yetu iwe na details za kutosha na ifanye mtu awe anavutiwa kuweza kuiangalia zaidi. Kwa hiyo tunafanyaje kuweza kuvutia? Kuna aina tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa unaweza uka add light nyuma. Na light unaiwekaje? Light usiiweke ikae na kupiga kwa nyuma. Hapana. Unaweza ukaweka ambient light ambapo ukaiweka kwa chini, yani kwa chini. Kwa mfano umekaa kama hivi, chini ya miguu yako ukaweka lights, alafu light ukaiwasha iwe na bounce kwenye ukuta nyuma. Kama umekaa karibu na ukuta ama kama umekaa karibu na vitu, light bounce kwa nyuma. Then itakavyo bounce itatengeneza ambient light, na jitahidi hiyo light uipe rangi tofauti kidogo. Kwa hiyo utakavyonunua light, hakikisha light iwe na uwezo wa kubadilika color, ama kama haina uwezo wa kubadilisha rangi utatumia tu light ya kawaida na utaifunika na kitu kinaitwa gel ambayo ni kama nylon hivi ambayo unaweka juu, ambayo inafanya hiyo light kubadilika rangi. Kingine unachoweza kufanya ambacho ni simple, ambacho naamini watu wengi wanaweza wakafanya, kwa maana lights, kuweka light nyingine pia ni swala zima ambayo ni expensive kusema kweli. Kwa hiyo mbinu ni nini? Unaweza ukahang ukatundika picha, ama unaweza ukaweka maua, ama unaweza ukaweka decoration vidogo vidogo tu ambavyo kibongo bongo vinapatikana. Ukienda Kariakoo kule, karibia na Shimoni kule kwenye soko kule ambalo liliungua miezi kadhaa iliyopita, kuna mitaa ambayo wanauza decorations ambazo ukienda kule unaweza ukapata vitu kama maua, ukapata candle lights ambazo ni artificial, 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, kitu ambacho I believe kwa mtu ambaye ni content creator anaweza aka afford kununua. Kwa hiyo ni vitu vidogo lakini vina add extra details katika video zako na kuzifanya ziwe wow, kila mtu aweze kuvutiwa. So unaweza ukaona upande wa kushoto kuna scene ambayo haina decorations yoyote, iko flat, haina chochote, na upande wa kulia unaweza ukaona ni scene hiyo hiyo, setup hiyo hiyo, kamera hiyo hiyo ya smartphone, nimeweza kuweka maua kidogo, nikaweka na ambient light chini, na scene ikawa completely different, na unaweza ukaona inaonekana so beautiful. So asante sana kwa kuangalia video hii. Nitakuwa nimeenda faster kidogo, lakini I hope kama kuna sehemu utakuwa hujaelewa, comments zinakaribishwa. Sehemu ya section ya comment ipo kwa ajili yenu kuweza kuniuliza, kupata clarification, yani maelezo zaidi. Lakini pia unaweza ukanifuata katika social media platform zangu kwa jina hili hili la Richstartz, kuanzia Instagram, Twitter, Instagram na Facebook, kote huko napatikana kwa jina hilo hilo.
Asante sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii wafikie watu wengi zaidi, na tukutane tena wakati mwingine.